Hivi kwa nini mnakimbilia kusema neno kuua?
Kwa hiyo alikataa goli la Young Africans ambalo lilikuwa linawapeleka.
Alikataa goli liliingia. Liliingia.
Yeah, technically liliingia. Ni siku nyingine ni kukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo. Kwa hiyo
Hivi kwa nini mnakimbilia kusema neno kuua?
alikataa goli la Young Africans ambalo lilikuwa linawapeleka.
Alikataa goli liliingia. Liliingia.
Yeah, technically liliingia.
VAR alisema
VAR hakwenda kuiangalia kama ambavyo matukio mawili ya Simba hakwenda kuyaangalia.
basi haikuwa goli, haikuwa goli. Haikuwa goli. Ishie hapo.
Lakini Motsepe naye alikuja akasema, wewe na Motsepe nani yuko kwenye mamlaka kubwa za michezo?
Motsepe kaongea kama mwananchi wa kawaida, hajaongea kama kiongozi. Ile kofia yake alivua.
Alisimama kama kiongozi mbele ya hadhara,
Ah, no, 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 no. Pale anazungumza kama mwananchi wa kawaida.
akiwa kwenye hadhara
Yes, mwananchi tu wa kawaida, anazungumza kama mwananchi wa kawaida, hawezi kuzungumza.
amepewa microphone aongee mbele ya washabiki.
Anazungumza kama tu mwananchi wa kawaida kwa sababu angeongea maneno ambayo kama aliongea kiongozi fulani wa nchi fulani kwenye shirikisho la mpira, taharuki ingekuwa kubwa.
Kiongozi fulani wa nchi fulani kwenye shirikisho la mpira.
Sema tu kuna kiongozi aliongea kauli ambayo ilileta taharuki. Kwenye si unaelewa? Lakini viongozi wenye busara uliona hicho kijibu.
Hilo lilishapita na fujo na kelele na amani mtaani kulibaki neutral. Tuje sasa kwenye michezo ambayo inakwenda kuchezwa kwenye NBC Premier League. Kuna mechi kesho. Simba Sports Club mwenyewe amepumzika kidogo, alafu anaenda kukutana na kiporo chake cha Singida Black Stars. Wanakutana kucheza mchezo wa ligi. Singida anahitaji matokeo, lakini Simba anahitaji matokeo zaidi.
Wote wanahitaji matokeo kwa sababu ya position walizokuwepo.
Unahisi